William Samoei Ruto, tunataka tukuzingire kama nyoka imeingia kwa nyumba, na tunapiga kichwa peke yake, hatupigi kwingine. Kichwa peke yake tunaua, tunasahau hii maneno. Mwisho, nataka kuambia Wakenya, we need to be very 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 tactical, very vigilant. Ndio tumtoe William Samoei Ruto. Ukiamka asubuhi, kumbusha rafiki yako sababu ambayo hatuwezi msamehe William Samoei Ruto. Sababu ya kwanza, wizi wa hii serikali. SHA haifanyi kazi. Vijana wetu waliuawa hapa 2024. Sisi wenyewe tunataabika, vijana hawana kazi. Lazima tukuwe na sababu kwa nini hatutaki mambo ya William Samoei Ruto, kwa nini lazima tukatae pesa yake. Iko wakora wengine hapa wanatuambia hatuwezi toa William Samoei Ruto. My friend, siasa ni numbers. Na sisi ukiangalia numbers zetu kama United Opposition kutoka Mlima Kenya kuenda Mombasa, uende Nairobi, uende kule Kisii, uende Nyanza yote, Western yote, Rift Valley yote, kwa sababu watu wa Kipsix wamenipigia simu wanataka kuingia chama ya Jubilee, DCP, Wiper, wamechoka na hii kitu inaitwa UDA. Wheelbarrow imetoboka, wheelbarrow haifanyi kazi, imesomba mchanga, imeanguka chini. Sasa wamesema wanataka kuingia kwa serikali ijayo. Nimewaambia tutawapa mwelekeo. Kwa hivyo tuko na kura zaidi ya milioni 16. Ruto amebaki na kura milioni 5. Ruto atapita wapi ndugu yangu? Bunge power. So asante sana. Kwa majina ni Honorable Willis Embonga, Chairman Bunge la Mwananchi Kenya and incoming member of Parliament Bomachoge Chache constituency. Kwa kuanzia leo niko na issue mingi sana na serikali hii. Kwanza nataka kuanza na mambo ya illegal passports ambazo zimekuwa issued to foreigners ambao ni criminals kule South Sudan, kule Zimbabwe na kwingine. Last week tumeandikisha petition, tumepeleka kule kwa Nyayo House na tumemkumbusha Madam Director General Evelyn Cheluget na yule PS ambaye alikuwa mamlakani ndugu yetu Bitok na CS wa Interior wakati huo Mheshimiwa Kindiki ambaye nasikia saa hizi ndio Deputy President wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nimeandikia madam petition, nimemwambia atupe majibu kwa nini anasajili watu ambao sio wa Kenya na anawapa passport. So kuanzia next week tutapeleka petition kotini, ile wiki ingine tutaanza maandamano rasmi ya kung'atua hao viongozi mamlakani. Bunge power! Lazima tung'atue hao viongozi mamlakani kwa kupeana our passports illegally. Ya pili, public transport. Public transport katika Kenya hii inahitaji more regulations. NTSA wamepeana mambo ya I don't know 5 km ikiongezeka 10 km wanakupiga fine. Mimi najua hiyo ni pesa Ruto anatafuta ya kampeni. Mimi nataka kuambia NTSA wacha kutumiwa kutafutia mjamaa pesa ya kampeni. Na hii hawa watu wa makondakta na madereva hawa, mambo ya kumistreat passengers is totally illegal. Nataka kuambia Sacco ile ambayo huyu msichana alidhulumiwa, hiyo license ikuwe revoked na NTSA immediately, wale wangwana wakamatwe. Ya tatu, serikali ya Jamhuri ya Kenya imeshindwa kazi. Leo hii iko watu ambao wameshindwa kulipa madeni wawili watatu, wanatumia auctioneers. Instead ya kutuma auctioneers ama kutuma polisi, leo hii serikali ya Kenya imesema ya kwamba inatuma goons ambao wako blindfolded. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, IG wa polisi Kanja, DCIO Amini, NIS Director General Noordin Haji, wote wawajibike wakati tunaona wakora wanavamia biashara za Wakenya ambao ni Wakenya wanafanya biashara zao. Mimi nataka kupeana onyo kama chairman wa Bunge la Mwananchi, tukiona hiyo kitendo siku nyingine tena, IG wa polisi na hao wengine wote including William Samoei Ruto, mtaenda nyumbani, kwa sababu hiyo ni mchezo katika jamhuri yetu. You will go home. Na mimi sifanyangi mchezo, you know, sifanyangi mchezo. Ile kitu kingine nimeona chama ya UDA ambao William Samoei ni party leader, wameamua safari hii wanafanya uchaguzi kwa polling station Wanapeana watu 30 30. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hiyo njama yako tushaipata. Sisi sasa wewe unapeana 30. Sisi kama United Opposition ama Alternative Government, na mimi nikiwa Director of Strategy and Propaganda, nimesema ya kwamba kila police station tutaweka watu 1,000 moja. Wewe umeweka watu mbao, sisi tunaweka kila polling station 1000 1000. Tuone utapita wapi. William Samoei Ruto, tunataka tukuzingire kama nyoka imeingia kwa nyumba, na tunapiga kichwa peke yake, hatupigi kwingine. Kichwa peke yake tunaua, tunasahau hii maneno. Mwisho, nataka kuambia Wakenya, we need to be very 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 tactical, very vigilant. Ndio tumtoe William Samoei Ruto. Ukiamka asubuhi, kumbusha rafiki yako sababu ambayo hatuwezi msamehe William Samoei Ruto. Sababu ya kwanza, wizi wa hii serikali. SHA haifanyi kazi. Vijana wetu waliuawa hapa 2024. Sisi wenyewe tunataabika, vijana hawana kazi. Lazima tukuwe na sababu kwa nini hatutaki mambo ya William Samoei Ruto, kwa nini lazima tukatae pesa yake. Iko wakora wengine hapa wanatuambia hatuwezi toa William Samoei Ruto. My friend, siasa ni numbers. Na sisi ukiangalia numbers zetu kama United Opposition kutoka Mlima Kenya kuenda Mombasa, uende Nairobi, uende kule Kisii, uende Nyanza yote, Western yote, Rift Valley yote, kwa sababu watu wa Kipsigis wamenipigia simu wanataka kuingia chama ya Jubilee, DCP, Wiper, wamechoka na hii kitu inaitwa UDA. Wheelbarrow imetoboka, wheelbarrow haifanyi kazi, imesomba mchanga, imeanguka chini. Sasa wamesema wanataka kuingia kwa serikali ijayo. Nimewaambia tutawapa mwelekeo. Kwa hivyo tuko na kura zaidi ya milioni 16. Ruto amebaki na kura milioni 5. Ruto atapita wapi ndugu yangu? Hata akiiba, iko mwingine amesema hapa, sijui finali tulisema ilikuwa Kenya, Talanta Stadium ndio imejengwa, Talanta Stadium haijaisha, Talanta Stadium iko on auction. Hii yenyewe pesa ambayo iwekwa huko imeibiwa yote. Hakuna kitu inaendelea huko. Ile kitu wamefanya ni kuchimba mashimo. Hakuna kitu imefanywa Talanta Stadium. Juzi nilikuwa huko. Hata wachezaji hawezi cheza mpira huko. Kama mtu ameenda Talanta Stadium, nataka kesho nitume watu wa media kama mko hapa. Kesho mfike huko Talanta Stadium. Hakuna kazi imefanyika, ni pesa imekuliwa na hii serikali, wameweka pesa mfukoni. So mtu akitishatisha sisi hapa ya kwamba wako na Talanta Stadium ambayo imejengewa 150 billion na Emirates Stadium imejengwa na 50 billion. Unataka kuniambia Talanta Stadium iko more expensive kuliko Emirates Stadium? Na namba zake ni kidogo sana. My friend, William Samoei Ruto ameongoza kikosi ya mayakuza ambayo wanataka kutuibia na kuuza Kenya waende Singapore. Hatuwezi kubali mayakuza wauze Kenya waende Singapore. Hatuwezi kubali, tumekataa. Bunge power. Asanteni sana.